Sasa wengi mna hamu ya kumuona Sheikh Jafar, kiboko cha wachawi. Hivi vyote ilikuwa ni vitangulizi. Pia pana ndoa hapa. Sheikh Uthman Michael Jafar akimaliza mazungumzo yake, naomba hiyo ndoa usimamie wewe. Sheikh Jafar, sijui nikubebe. Karibu sana.
Shukrani, asante. Inshallah. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona sauti ndogo? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, kwanza nina furaha, ni miaka mingi sijasimama mimbari hii kwa ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Suleiman, mashallah, alhamdulillah, ni katika mashekhe na maimamu hapa Dar es Salaam wenye mapenzi na wasemaji. Kwa hili Allah akulipe kheri nyingi shekhe wangu, na ubaki hapa mpaka umauti wako. Semeni amin, semeni tena amin. Wallahi Imam Suleiman pamoja na katibu wako shekhe, katibu wa hapa Sheikh Abdallah, huu msikiti sisi umetulea huu Sheikh Uthmani. Tumeanza kuongea hapa tuko wadogo, kipindi kuna kamsikiti kako pembeni pale, sio huu enzi hizo, na marhum Sheikh Magezi Shabani Maranda, wakina Saimu wanajua na baadhi ya waumini hapa wanajua, miaka mingi sana wallahi. Lakini msikiti huu umetulea na mapenzi mpaka leo bado yanaendelea. Mwenyezi Mungu awatie nuru watu hawa na wajalie kwa miongoni mwa watu peponi siku ya Kiyama. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, lakini kabla sijasema chochote nilikuwa natamani nieleze walau kwa mukhtasar mapinduzi ya dawa ambayo yamefanywa na baadhi ya wasemaji katika dini hii ya Kiislamu. Miongoni mwa hao nitakuwa sina fadhila kama sitowataja hata wawili watatu tu. Wallahi membari leo unasikiliza hutuba alafu husinzii, haina kasi, haina makelele, haina jazba, vitu laini lakini vinaingia na vinatia hamasa, na wewe upate hamu kujua mbele kinakuja nini. Haya ni mapinduzi ya dawa. Sheikh Uthmani Maalim kaleta hili, halikadhalika Sheikh Uthmani Maiko. Kuna mwamba mmoja hivi naye yupo huko Zanzibar, anaitwa Sheikh Mselem Ali. Haya ni mapinduzi ya dawa. Kuna mwamba mwingine yuko Tandika hapo anaitwa Sheikh Mzuanda. Haya ni mapinduzi ya dawa ndugu zangu Waislamu. Dawa hii haikuwa watu waogope kusikiliza maneno ya Mungu, watu wasikie raha na burudani wapate. Swalieni Mtume. Lakini ifikia dawa mpaka mtu unaogopa kukaa msikitini, fahuwa murtad, fahuwa kafiru, fahuwa kadha, fahuwa hii, mpaka unaogopa, mpaka unajiogopa mwenyewe. Na hii ngoja kwanza Sheikh, kabla sijaonyesha, ngoja kwanza, nimepata jazba kidogo. Na hii ndugu zangu ndio imepelekea leo hata wasiyekuwa Waislamu sasa wanahubiri Qur'ani. Nyinyi mnajua? Labda watu wengine hawajui mawaidha ya staili hii, kwa sababu na wao pia wanatazama yanawavutia. Ndio leo limepelekea maaskofu ndani ya makanisa wanahubiri haki, wanahubiri la ilaha illa Allah. Kama wewe uangalie mitandao, mimi nitakwambia walau klipu mbili au tatu, tusemeni inshallah. Kuna klipu moja imeenea sasa hivi, mchungaji pasta moja, mimi sijui jina lake, sijamkariri. Yeye imefikia mahala anaeleza ukweli wa Waislamu namna gani wanaweza kupambana na shetani, na akasoma hadithi ya Mtume tena kwa makhariji mazuri kwamba Muislamu hawezi kuingia chooni mpaka aseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubu, yani hivi hivi ninavyosema mimi na yeye pasta akasema hivi hivi wal khaba'ith, ndiyo Muislamu aingie wapi? Chooni. Je, nyinyi wenzangu mna dua gani ya kupambana na shetani wa kuingia chooni? Mawaidha ya staili hii. Kuna mwingine juzi nimemsikia na yeye anawaambia watu kanisani, anawaambia jamani, tabia zilizo bora Sijui mnaona wenzangu kwenye mitandao kama mimi ninazo tabia zilizo bora hapa ulimwenguni ni tabia ambazo zinafuatwa au wanaoishi nayo Waislamu, ndio tabia nzuri. Kwa hivyo na nyinyi vaeni nguo ndefu, cha msingi msifunge kamba kwenye matiti hapa. Sijui mmeona hizi klipu, Qur'ani inatangazwa. Askofu mmoja zamani, yeye mapema, yeye ndio alikuwa anatangaza hivyo, anaitwa Anton Lusekelo, mzee wa upako. Yeye ilifikia mahala anawaambia, waangalieni Waislamu kutwa na swali mara tano, namna gani wanavyopambana na shetani. Nyinyi mmejiandaaje? Waislamu kutwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, tena natoa mifano Allahu Akbar, Allahu Akbar, kutwa mara tano, ili mradi shetani akae mbali na wao. Maana yake ni kwamba mapinduzi ya dawa, wasemaji wamekuwa bora mno, maufundi umeongezeka. Shekhe wa Uthmani, shekhe wangu huyu bwana, mimi rafiki yangu na wewe ni shekhe wangu vile vile. Asalamu alaykum. Mashallah. Nikwambie kitu, pamoja na kitu ambacho umempa, pamoja na kumridhia, lakini amini kwamba mwanafunzi wako pia kuna kitu Mungu amempa kipaji. Jamani ndugu zangu, ukweli uongo? Sasa mimi hoja yangu ya mwisho, nitakuwa mwizi wa fadhila kwa kipande hiki tu. Kama hawa Wakristo wanaozungumzia Uislamu vizuri, hata Uislamu si haramu kuwasamea mazuri yao. Hii nchi ni nchi nzuri, nchi yenye amani, watu wa dini zote tunashare mambo yetu kwa pamoja. Leo kanisa linahubiri vizuri Uislamu. Nyinyi Waislamu kwa nini tusiwasemee mazuri yao? Na sio haramu. Suratul Mumtahana, Mungu anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu hakukatazeni juu ya wale ambao hawakukupigeni kwenye dini yenu wala hawajawatoa katika majumba yenu, kuwafanyia wema pamoja na uadilifu. Sasa nilikuwa na ujumbe kidogo, semeni inshallah. Nataka Sheikh Uthman Michael katika mapinduzi ya dawa usafiri nao, semeni inshallah. Nataka niwaambie na wao vile vile wauone uzuri wa Uislamu. Uislamu natamani na wao wale wote waliohubiri haya mambo ya Kiislamu, na wao niwaombee kwa Mungu wasife ila wamekuwa Waislamu. Semeni inshallah. Na wewe Muislamu usitoke kwenye Uislamu, dini yako nzuri imesimama sawa sawa. Nakupa mfano mmoja tu, na wao pia nawapa mfano huu. Uislamu ndio dini pekee, nawapa ladha ya Uislamu. Na nyinyi waandishi wapelekeni ujumbe huu na wao kwamba tunawasema vizuri kwa kuwa wanasema mazuri yetu, na wao ni waungwana, ni watu wema. Katika Uislamu ndio dini pekee ulimwenguni ambayo Mwenyezi Mungu amejalia staili yake haiingiliwi na dini yoyote, na ndiyo maana imekuwa ya haki. Mfano wake katika mfumo mzima wa ibada, na hili limebashiriwa kwenye Bible. Na we naomba uandike hiyo, kaa nayo kichwani. Kitabu cha Sefania mstari wa 3 aya ya 9. Sefania 3:9, Agano la Kale. Andiko linasema hivi, sikiliza kwa makini. Mungu anasema, maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wanitumikie kwa nia hii moja. Narudia tena, Sefania 3:9. Maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo, sio zilizo, Waislamu moja iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana. Kibiblia maandishi makubwa au kineno neno Bwana manake ni Mungu. Wapate kuliitia jina la Mungu, wanitumikie kwa nia hii. Nia moja ni la ilaha. Lugha yenyewe lugha gani? Suratul Yusuf aya ya 2. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu qur'anan arabiyya la'allakum taqilun.
Hakika tumekuteremshia Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Ndio maana leo Muislamu dunia nzima, ukitoka zako Mtambani hapa kwa Imam Suleiman, ukaenda nchi yoyote usiojua lugha yao, mfano umekwenda China, muda wa sala ukifika utababaika, utasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Mchina anaacha Kichina, Allahu akbar, Allah. Mchina anaacha Kichina chake, anarejea kwenye lugha hii moja ya kumwabudu la ilaha. Na mkiingia msikitini, Wachina wote watasikiliza imamu wanasema nini. Na wewe Mtanzania, Mzaramo, Mmakonde, Mdengereko wa Dar es Salaam, muumini wa Mtambani, utamsikia akisema Allahu akbar, na wewe ushaelewa takbira ya kuhirimia swala, si ndio? Na wewe Allahu akbar. Nakupeni mfano na wao muwapelekee, semeni inshallah. Imamu akipita kibla hana shaka, imamu wa Kichina huyo, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, maka mwisho wala dhalin. Na we Mtanzania, amin. Na swala ikiisha dua vile vile kama Tanzania, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah. Swala imeisha, haijaisha? Mkitoka nje ndio wenzio sasa wanaanza niho. Lakini ndugu zangu Waislamu, swala umepata hujapata, umeswali hujaswali, ndio uzuri wa Uislamu tunawaeleza na wenzetu. Nenda Uingereza usijue Kiingereza hata cha kuombea maji, lakini muda wa sala ukifika, Allahu akbar, Allahu akbar, utaacha mitumba yako ukimbilie msikitini. Na wakati neno Allahu akbar, Allahu akbar kwa Kiswahili Mungu mkuu, Mungu mkuu. Waingereza wanasema God is great. Pamoja mzungu ana Kiingereza chake, lakini madamu amekubali Uislamu, muda wa sala ukifika hawezi kuadhini Kiingereza, atarejea hapa pa inna anzalnahu Qur'anan arabia. Mzungu huwezi kumsikia kashika maiki, God is great, God is great. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa ndugu zangu Waislamu, ninachopenda kueleza ni kwamba sasa haki imeanza kubainika, lakini ni kwa ajili ya mapinduzi ya dawa kina Sheikh Uthman Maiko, ndimi zao zimekaa vizuri. Imefikia mahala sasa na wao kwenye YouTube wanaangalia. Kama yule wa Mbeya yule anasema kabisa takbir kanisani, takbir. Anasema itikieni Allahu Akbar, msibabaike, mmedanganywa na wazungu nyie. Takbira maana yake Mungu mkubwa. Kwa kilugha chetu hapa akatoa mfano sijui katika lugha yao ya pale kwamba Mungu mkubwa. Kwa hiyo msiogope, wazungu waliwadanganya tumchukie Kiarabu eti lugha ya shetani. Nimefarijika sana, lakini kasema haya ni kwa ajili ya mapinduzi. Maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni. Mwenyezi Mungu awahifadhi mashehe zetu na wengine ambao sijawataja, lakini wallahi dawa imebadilika, inamfanya mtu apate hamu kusikiliza hata asiyekuwa Muislamu. Semeni inshallah. Mungu atuhifadhi, semeni amin.